Yes, mambo ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ulipo duniani? Karibu tena kwenye Jamhuri ya Wapambanaji, na kama ilivyo ada, leo nimekusogezea ripoti ya kimichezo na ni kuhusiana na vita ambayo imeibuka tena kati ya Haji Manara pamoja na aliyekuwa CEO wa Ihefu Football Club kutokea pale Mbeya. Na hii ni mara baada ya kuwa CEO huyo amefurushwa kwenye timu hiyo akiwa amehudumu kwa mwezi mmoja na siku kadhaa. Sasa kwenye maisha kufa kufahana, Haji Manara kwenye ukurasa wake wa Instagram ameshusha ujumbe mzito akimtupia vijembe Biko Scanda kwa kudai kwamba amekuwa ni mjuaji sana kwenye maisha yake na hata kwenye harakati zake za football economy, ambapo amekuwa anapambania sana masuala mazima ya uchumi kwenye soka na nini. Sasa Haji Manara amekuja kumwambia wazi kwamba inabidi apunguze ujuaji na kuna namna hivi huwa anatumia pia lugha kali katika ukosoaji wake, kwa hiyo kutimuliwa ndani ya Ihefu alistahili. Ameandika kwamba jamaa alitumia muda mrefu wa kutengeneza umaarufu kwa kuponda wenzie waliotangulia kwenye football. Binafsi alinishambulia kwa kila jambo mitandaoni na kwenye radio. Ilifika mahali alisema kudorora kwa soka la Bongo kumesababishwa na watu kama mimi. Akaishambulia Yanga hata pale alipofanya jambo jema. Rais wa klabu yetu na wadhamini wetu GSM akawafanya kama tambala la deki. Kisha tulichofanya kama klabu akatukosoa kwa dhana zake za hovyo za football economy. Siku 40 zimemtosha kujua nadharia na uhalisia ni mbingu na ardhi. Nasikia kuwaletea ujuaji wake usiowezekana Ihefu Football Club. Asubuhi tu ya leo wamemkuta Ashua na diploma yake ya uchumi. Ndugu zangu, hawa wanaoitwa wachambuzi ni vile tu wengi wao huwa wanapata platforms kwenye radio stations, lakini ukiwapa timu zetu waongoze ndiyo kama kilichomkuta huyu dogo. Hawana wajualo na wanadhani kuongoza football ni rahisi kama kutafuna Big G. Kibinadamu hupaswi kufurahia mtu akimanuliwa, lakini na yeye huwa anaandika makala ndefu sana za kufurahia na wenzie, kufurahia ya wenzie. Mimi kwa upande wangu nimefurahi na nisiwe mnafiki. Aje atuletee ujuaji wake tena na sisi tutakuwa tunamkumbusha jinsi alivyojipandishia mshahara. Sasa Haji Manara bwana ameona isiwe tabu. Yeye binafsi kasema kwamba kafurahia jamaa alivyofurushwa ndani ya Ihefu. Na nikukumbushe tu kwamba Biko Scanda amejipatia umaarufu wake kutokana na namna ambavyo wamekuwa wakizungumza mpira na kutransform kwenda kwenye masuala mazima ya kiuchumi. Kwa namna gani ambavyo uchumi unaweza ukakua kupitia mpira, unaona bana, na namna gani ambavyo mpira unaweza ukakuza uchumi, kwa sababu hizo ni statement mbili tofauti, mpira kukuza uchumi na uchumi kukuza mpira. Sasa amekuwa akipambania sana kukosoa mambo mbalimbali ambayo yanakuwa hayapo sawa kwenye clubs za Tanzania na namna gani ambavyo zinaweza zikafanya mradi tu kuhakikisha kwamba mpira unakuwa huku ukiambatana na masuala mazima ya kiuchumi. Wewe una maoni gani kuhusiana na vita ya Haji Manara pamoja na Biko Scanda? Kwa sababu mwenyewe Scanda hajajitokeza hadharani kuzungumza chochote mara baada ya kuwa amefurushwa ndani ya Ihefu.